Ni lazima uweze kufanya haya mambo ukiwa unataka kweli uweze kuuza bidhaa ya bei kubwa bila mteja kuomba punguzo au kukuchukia. Na hii itakusaidia wewe kuweza kumfanya mteja wako aweze kununua bidhaa huduma yako ya bei kubwa yoyote ile bila wewe kuweza kutetemeka. Habari, naitwa Dr. Jacob Kambarage Mwananyunyi, ninakusaidia wewe kuweza kupatia mbinu bora na mikakati bora ambayo itakusaidia kuweza kuongeza mauzo, lakini pia kutengeneza ofa zisizokatalika sokoni. Ili uweze kuwa mmoja kati ya watu ambao watapata taarifa za kipekee pale ambapo unakuwa unaachia video za mauzo katika mtandao wangu wa YouTube, basi make sure una subscribe, lakini pia una share hii video kwa wafanyabiashara ambao wanatamani kuweza kuongeza mauzo yao zaidi. Bila kupoteza muda, tuanze na kitu cha kwanza. Uza thamani, usiuze bidhaa. Kuuza thamani maana yake ni wewe kuuza mabadiliko au kuuza kitu nasema end result au matokeo ya mwisho ambayo mteja wako anatamani aweze kuyapata akiwa ameweza kuanza kutumia bidhaa au huduma yako. Usipouza thamani, mwisho wa siku mteja ukiweza tu kumtajia bei, lazima tu atakukimbia kwa sababu hujamuonesha thamani ya bidhaa au huduma yako. Jambo la pili, kabla haujauza bidhaa huduma yako, hakikisha unamuuliza kwanza mteja wako maswali. Kisaikolojia ipo hivi, mtu ambaye anauliza maswali mengi zaidi kwenye mazungumzo ndiye mtu ambaye huwa anatawala mazungumzo. Mtu ambaye huwa anajibu maswali mengi sana kwenye mazungumzo ndiye mtu ambaye huwa anatawaliwa katika mazungumzo. Sasa ili uweze kutengeneza mamlaka makubwa, wewe kama mfunga mauzo lazima uweze kuuliza maswali mengi zaidi uwezavyo kwa mteja wako ili uweze kujua changamoto yake haswa ni nini. Jambo la tatu, hakikisha unampa mteja wako kiwango kikubwa cha kuongea zaidi. Maana yake ni kwamba 80% ya mazungumzo katika ukiwa unauza bidhaa huduma yako lazima yaweze kubezi kwa mteja akiwa anaongea, ili uweze kugusa na kusikiliza changamoto yake au hitaji ambalo analihitaji ambalo bidhaa huduma yako ndiyo ambayo itaweza kumpatia. Lakini kama wewe ukiongea na kuongea na kuongea, maana yake ni kwamba utamiss pointi za muhimu ambazo zitakusaidia wewe baadaye uweze kumclose huyo mteja. Lakini jambo lingine inabidi uweze kujua kwamba wateja huwa hawanunui bidhaa, wananunua imani. Imani, sawa. Kosa kila kitu, lakini usikose uwezo wako wa kumwaminisha mteja wako. Na uwezo wa kumwaminisha mteja wako huu unaanza na wewe kwanza kuweza kujiamini na bidhaa huduma yako. Kama wewe utashindwa kujiamini kwenye matokeo ambayo mteja wako anayapata, kama ataweza kununua bidhaa huduma yako, basi jua kwamba mwisho wa siku mteja wako atashindwa kupata matokeo. Na akishindwa kupata matokeo, maana yake ni kwamba imani yake kwako itaondoka. Na hata muda ule ule ambao utakuwa haujiamini, alafu ukawa unamuuzia, ata sense, ata feel ile uncertainty au uwezo wako kutokujiamini, na atakupa vipingamizi, aidha akaongea na mke wake au ngoja akafikirie. Lakini jambo la tano, usiseme wewe ni bora. Kisaikolojia kwenye ubongo wa mwanadamu kuna kitu tunakiita WIIFM. What is in it for me? Ni kitu gani ambacho kipo kwa ajili yangu? Unapokuwa unajizungumzia sana wewe kwenye bidhaa huduma yako, mteja wako hawezi kupa attention na umakini wa kukusikiliza. Lakini unapokuwa unamzungumzia yeye kwenye bidhaa au huduma yako, maana yake ni kwamba anahisi ile bidhaa imetengenezwa kwa ajili yake yeye na sio kwa ajili yako wewe. Na kitu cha sita na kitu cha mwisho ni kwamba objection ni kitu cha kawaida. Alex Hormozi anasema kwamba the time when the objection appears is where the sales process begins. Yaani ule muda ambao kipingamizi kinaanza kujitokeza kwenye mauzo, ukiwa unafunga mauzo, ndio muda ambao uuzaji halisi huu unaanza. Mteja akikwambia kwamba ngoja nikafikirie, ngoja nikaongee na mke wangu, nitakurudia, hiyo ni ishara mojawapo kwamba anahitaji hiyo bidhaa yako, lakini anahitaji kuweza kupata maelezo zaidi kuhusu bidhaa huduma yako ili aweze kuondoa hofu ya kuchekwa, lakini pia aweze kuondoa hofu ya kukosea kufanya maamuzi. Hizo ni hofu kubwa mbili ambazo wateja wako huwa wanasumbuka nazo. Make sure umeweza kusubscribe hii channel, umeweza kulike huu ujumbe na usisahau kuweza kushare ujumbe kwa wafanyabiashara ambao wanatamani kuweza.